Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Mimi hapa mawazo yakaja, nikasema bwana, mimi siwezi kutoa tena hiyo mimba, ila tukubaliane, unihakikishie tu jambo moja. Unajua mimi hapa Dar es Salaam hapa sina mtoto, Tanzania nzima hii mimi sina mtoto, na hata nilikuwa na mtoto Botswana, nikawa sasa nampa story yule mtoto
Walininyang'anya tuseme.
nimemwacha kule, na jina la yule mtoto nimempa jina ambalo kwanza mimi nimechukua jina la yule mtoto. Umeona? Umeona Edo?
Na kusoma
Nimechukua jina la yule mtoto, mimi jina langu nimeliacha, nimelitanguliza kwamba mimi jina la mtoto ndo la kwangu.
ndo unavyolipenda yani,
Umeona? Ndo nimelichukua mimi.
ndo la kwako.
Jina langu mimi nimeliacha.
Nitumie la mtoto
Natumia la mtoto, najiita Maliki kwa ajili ya mwanangu anaitwa Maliki. Kwa hiyo sasa wewe unihakikishie jambo moja, huyu mtoto mimi nitamtunza, nitamsomesha, vile vitu vyote ambavyo vinavyohitajika vya mtoto nitavifanya.
mtafanya.
Akasema hapana, hili swala mimi haliwezekani, mimi nataka tu hii mimba tufanye nini? Tutoe. Itakuwa mimi nikimwangalia huyu mtoto na nikikuangalia wewe, au nitakuwa huyu mtoto kama vile tutakuwa tumtendei haki. Nikasema hapana. Tukabishana usiku hadi saa 6 hivi. Nikasema ngoja nikubali. Nikasema sawa, tukubali kutoa hiyo. Tukaenda hospitali. Lakini mawazo ya kutoa mimi akawa hamna.
Hamna
Tukafika hospitali nikamkuta dokta. Nikaingia pale kwa dokta. Kuingia dokta nikamwambia bwana dokta, kwanza nikakuta watu foleni kama kawaida. Nikamwambia bwana samahani bwana, alikuwa kwenye foleni pale. Alo samahani, namuona tu dokta mara moja, sio shida kubwa. Nikaingia, nikamwambia bwana dokta, kama utapata muda mimi na maongezi mawe mafupi, yani kuna mtu nimekuja naye lakini sitaingia naye, lakini kwanza tapiga story. Akasema sawa, naye nimempanga.
nampanga kwanza
Nikatoka. Akasema basi chukua namba yangu hapa. Akanipa namba yake, nikamwacha pale. Nikampigia dokta hivi, bwana dokta, dokta, mimi kuna mtu nimekuja naye ni mjamzito. Huyu dada huyu ujauzito anataka atoe, na hii mimba mimi huyu nilikuwa nipo naye, lakini hii mimba si ya kwangu, na yeye anataka kutoa, lakini mimi mawazo ya kutoa hiyo mimba sina, na mimi hapa nimepanga hiyo mimba isitolewe, akaende akazae huyo mtoto. Umeona? Na we dokta, nataka utumie kila kitu, kila akili yako yote, umshawishi hiyo mimba asitoe, na umshawishi akuambie hiyo mimba ya nani.
unachoweza
Yaani dokta, tafuta muda wako mwingi
namna yoyote
ufanye hivyo. Akasema da,
mtihani
yani sijawahi kutokewa na mtu kama wewe, ya mtu kama wewe.
aina yako aisee.
Sasa namwachia mtu hapa, akaniambia njoo sehemu fulani. Akanipigia simu, nikaenda hospitalini pale pale, nikakaa naye dokta.
Dokta alikukubali, eh? Alikukubali.
Akasema hebu nipe kwanza story vizuri, mimi sielewi, sijakuelewa, hebu niongee.
Nichane
Nikamwambia dokta,
ukashusha.
huyu tumeenda naye hivi hivi hivi, akawa ameondoka akarudi. Nikamwambia huyu ni mjamzito na mimba ilikuwa ndogo, huwezi kujua kama ana ujauzito. Nikamwambia kila kitu, Lakini ninachotaka aniambie hii mimba ni ya nani, na mimi nimekaa nimeona kwamba hiyo mimba isitoke. Kwa hiyo utumie kila aina ya watu, uchukue kama kuna watu wengine wa saikolojia hapa, wachukue.
Yaani cheza naye.
Mimi hapa nakuwekea 50 hapa ubaoni, dokta, fanya hivyo. Sawa. Dokta akamwita, akakaa naye, wakaongea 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 naye. Alikuwa sio dokta peke yake, kulikuwa na manesi wawili, mmoja. Wakaongea, wakampa asali sijui za hiki, wakampa asali za hiki, wakampa asali za hiki, wakampa asali za hiki, wakamwambia huyu mtu sijui yuko hivi na nini na nini. Wakaongea sana. Baadaye akanipigia dokta, akamwambia njoo. Tukaingia pale. Kuingia pale akasema bwana, hili swala liko tayari. Sisi maki dokta nilimwambia kwamba na yeye ajifanye
Unamtaka.
kama mimi nilikuwa na nia ya kutaka nini ile mimba itoke. Akasema bwana, hii mimba bwana tumeshakubali, tumeona kwamba nyinyi msitoe kwa sababu kutakuwa na hiki, huyu anaweza akapoteza maisha hapa na nini. Kwa hiyo sisi tunachokuomba wewe bwana, hii mimba mwende mkailee na nini. Nimemkuta yeye pale analia. Nikamwambia sawa dokta, lakini sasa yeye mwenyewe yupo tayari. Akasema huyu yupo tayari, ila ametoa sharti moja. Sharti gani? Sharti alilolitoa, hii mimba asiilelee hapa Iringa, hii mimba aende akailelee kwa mamako wewe. Nikamwambia sawa, hilo swala halina kwangu mimi, halina tatizo, mimi nipo tayari katika hili. Upo tayari? Basi haina shida, hili swala limesha kuisha, wewe mchukue nendeni. Nikamchukua tukatoka nje. Kutoka nje nikamuuliza, je, uko tayari kama alivyosema dokta? Akasema mimi nipo tayari. Unaona? Nikampigia simu dokta. Dokta, je, alikwambia swala la kwamba hii mimba ni ya nani? Akaniambia bwana, hiyo mimba huyu kwa sababu ni mimba yake ya kwanza haelewi.
Miezi minne mitano imeshaenda kubwa kubwa kidogo.
Hapo sasa ishakuwa kubwa. Kwa hiyo nilivyowapigia kwanza kule simu, kwanza kabla hatujaingia katika hili swala la mimba, alishawahi kwenda kule.
Kwa hiyo sio mgeni.
Alishawahi kwenda ila alikuwa hajafika tu maeneo ambayo nilikuwa mpeleka. Nikamwambia bwana, kuna mtu anakuja huku ni mjamzito na nini, akae siku kadhaa hizo abadilishe upepo, kama itakuwa vizuri atapendezewa basi ajifungulie huko. Sawa. Akakaa pale. Alivyokaa pale, baadaye bi mkubwa akanipigia simu. Akaniambia bwana, huyu ni kweli mjamzito na ujauzito wa kwanza, na sisi hapa tuko tayari kumsaidia, lakini sasa huu ujauzito kwanza, huyu anatakiwa awe karibu na wazazi wake. Akiwa karibu na wazazi wake, ujauzito wa kwanza ndio inavyokuwa. Nikamwambia
Sio kwa wakwe.
sio kwa wakwe, wamsaidie na jinsi anavyokwenda huu ujauzito. Na yani kuna mambo ambayo yeye anayoyapendelea, yani yalitokea tu mambo ambayo anayoyapendelea yeye tofauti ya utaratibu wa uzazi pale, jinsi atakavyotakiwa kuzaa na nini.
Ya takataka ya hela hela tu. Wa pale nyumbani. Okay.
Nikamwambia basi sawa, ngoja niongee na dada yake.
Dada yake anakaa wapi?
Yupo kule kule Dar es Salaam, aliolewa kule.
Dar es Salaam. Okay.
Nikampigia simu kwanza, nikampigia simu yeye, nikamwambia bwana, wewe wameshakwambia mambo haya ya chips na nini na mimba tofauti, wanakwambia kula vyakula ambavyo vile vinavyohitaji wewe unakula wewe pamoja na mtoto. Sasa ukila chips hizo mayai na nini sijui chips haziwezi kukusaidia. Kwa hiyo sasa wewe cha msingi ishafikia hatua kubwa, sasa wewe tafuta nafasi ya kule kwa dada, mwambie kama kuna nafasi Basi uende. Akasema sawa, na mimi hili nililiona kwa sababu mi bwana hivi vitu naona kule dada naye anaweza kanani, lakini mimi nitakuwa nitalazimisha tu hivyo hivyo. Akatoka pale akaenda kwa dada yake. Akawa kule sasa wamekaa kaa, wamekaa kaa, wamekaa kaa, ikafikia hatua ya kujifungua. Hatua ya kujifungua pap. Ikafikia hatua kujifungua ile kwa operation. Bwana huyu anatakiwa ajifungue, lakini huyo bwana anatakiwa ajifungue kwa operation. Sasa hela. Nikamwambia mimi mbona hela nilishatuma? Nadhani kwa hospitali za serikali kwa kipindi kile 350,000 inatosha.
Ulikuwa umeshamtumia mapema.
Bwana hiyo hela ya kujifungua. Kwa hiyo sasa sijui tunafanyaje hapa bwana, hela hamna, sijui tulitumia hivi na hivi. Wakanipigia sasa simu mume wake na yule dada yake.